Mtu kufunga siku aliyozaliwa kama vile alivyofunga Rasul sallallahu alaihi wasallam au kama vile Rasul alivyofanya. Kwa hiyo ndugu yetu huyu auliza hukumu ya kufunga siku Muislamu kufunga siku aliyozaliwa. Kwa hivyo hapa ikhwan, kwa ufupi tunazungumza masala ya birthday. Kama vile mnavyojua yameenea kati ya watu. Sasa lakini huyu ndugu yetu amechukua hii birthday kwa njia nyingine ya kuweka ibada ndani yake. Kinyume na vile watu wengi wanavyofahamu masala ya birthday, watu kusherekea ni moja katika tawam, moja katika mafasid ambayo yameenea kati ya jamii ya Waislamu leo kwa sababu ya kukopia na kuiga ada za watu wa magharibi. Yakaingia mambo haya katika jamii za Waislamu kwa wingi. Ukakuta leo katika familia mbalimbali za Waislamu, mama au baba au wote wanashirikiana katika kuwatayarishia watoto wao masala haya ya kusherehekea siku waliozaliwa. Na hukumu yake ikhwan, kama mnavyojua masala ya kusherehekea birthday la yajuz. Masala ya kusherehekea mambo ya birthday, Eidul Milad, ni masala ambayo hayamo katika dini ya Kiislamu na sheria ya Mtume alayhi salatu wasalam aliyokuja nayo. Afaghaira dinillahi yabghun. Sisi Waislamu tunataka dini gani mbali na ile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea? Lakini unakuta leo Waislamu wengi wamehadaika na masala haya, wakawa wanasherekea, na sababu kimuuliza baba au mama akwambia mtoto huyu akasirika kama kumfanyia birthday, yualia usiku mzima. Kwa hivyo lazima inabidi tumdanganye danganye kidogo tumfanyie birthday, na hii ni kuonesha au alama kubwa ya kuonesha uzembe wa baba katika masala ya tarbia au kuanguka na kufeli kwa wazazi katika masala ya tarbia. Mzazi kama Muislamu anatakiwa aisimamishe tarbia ya Kiislamu katika jamii yake, kufuata yale ambayo ni ya sawa na kuwakataza yale ambayo sio ya sawa. Kwa hivyo mtoto wako alie, acheke, aone raha, ahuzunike, lakini unasimama katika msimamo kumwambia kwamba hakuna masala ya birthday katika Uislamu. Atakasirika hapo kidogo, utamueleza kwa nini, umtolee nadhara ya Uislamu, umtolee msimamo wa Kiislamu vile inavyotakiwa, umjenge iman na aqida na umpe tarbia nzuri, ataweza kufahamu masala haya na asiathirike na yale mambo yaliyoko nje yanaonekana leo katika ma TV na mambo mengine, kwa sababu mambo haya mengi yamekuja kutokamana na haya masanduku haya yanayoitwa TV na masinema mengine. Lakini ndugu yetu huyu auliza swala hili kwa upande mwingine, upande wa dini. Sasa baadhi ya watu wanadhani kwamba ile siku ya kuzaliwa waweza ukasherekea ikiwa hukufanya mambo ya kukata keki. Ukufanya mambo ya kukata keki unaweza kusherekea. Kama siku moja katika watu wakawa wanaeneza, kuna clip ambayo ilienea nafikiri mwaka jana au mwaka juzi, nikawahi kuiona katika simu, nchi moja kule upande wa India au Pakistan, wakawa wanasherekea Miladur Rasul, Miladun Nabii sallallahu alaihi wasallam. Lakini ikawa hii kusherekea kwao Miladur Rasul ikawa kwa njia mpya kabisa, nyinyi hamjawahi kuiona wala kuisikia. Wakatengeza keki kubwa, wakaweka mishumaa 63, sijui ni mishumaa mingapi, halafu wakaanza kuimba pale, happy birthday Rasulullah, happy birthday Rasulullah, namna hii. Waislamu kabisa wamevaa kanzu zao na kofia zao. Imefika daraja hiyo ya inna lillahi, na'am, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kwa hivyo masala haya ya ikhwan, wanazuoni wa Kiislamu wanasema katika masala haya moja kwa moja, kwanza kabisa lazima tufahamu kwamba min haythu al-asl hakuna kitu kinachoitwa Eid al-Milad kwa Muislamu. Hadha min hayth al-asl. Kwa hivyo asli ya kitu kinaitwa Eid al-Milad, kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa Muislamu, masala haya hakuna. Kabla ya kuangalia wewe washerehekea vipi, washerehekea kwa keki au washerehekea kwa kufanya hivi, kwa kutoa sadaka, au washerehekea kwa kufunga, au kwa jambo lingine lolote. Asli ya ile kusherehekea kwenyewe ile siku hamna katika dini ya Kiislamu. Jambo la pili ambalo amelitaja ndugu yetu hapa, masala ya kwamba anasema kama vile alivyofanya Mtume alayhi salatu wasalam. Ni kweli Mtume wetu salawatullahi wasalamu alayhi alifunga siku ya Jumatatu. Alipoulizwa sababu ya kufunga siku ya Jumatatu, akasema fihi ulittu wa fihi unzila alayya. Siku hiyo ya kufunga Jumatatu mimi naifunga kwa sababu ni siku ambayo nimezaliwa na ni siku ambayo nimeteremshiwa wahi ndani yake. Alhadith rawahu Muslim min hadith Abi Qatada. Sasa hapa baadhi ya Waislamu wanatumia qiyas. Sababu hii inaitwa qiyas sasa. Anatumia qiyas ya yeye kufunga vile vile siku aliyozaliwa yeye Kwa sababu au kupitia kwa ya kwamba Mtume alayhi salatu wasalam alifunga siku ya yeye mwenyewe alipozaliwa. Kwa hivyo hii qiyas je, inakuwa ni pahala pake au si pahala pake? Jawabu, hii qiyas katika elimu ya usul al-fiqh inaitwa qiyas fasid. Kwa nini qiyas fasid? Kwa sababu wanazuoni wanasema la qiyasa fil ibadat. La qiyas fil ibadat. Katika ibada ya ikhwan, hii ni qaida muhimu, muhifadhi qaida hii. Hakuna qiyas katika masala ya ibada. Al-ibadat la yadkhuluha qiyas. Ibada haingii qiyas ndani yake kabisa kabisa, kamwe qiyas hakuna kabisa katika ibadat. Ibadat qiyas iko wapi? Qiyas katika elimu ya fiqh ukisoma inapatikana katika muamalat. في المعاملات الماليه، معاملات تجاريه بين الناس، لكن مسائل العبادات، مسائل العقائد لا يدخلها القياس البتة. Haingii qiyas kabisa. Huwezi kuja katika ibada ukasema kwa hivyo hapa madamu sisi tutafanya hivi, kwa hivyo tutatumia qiyas tufanye hivi vile vile. La, al-ibadat la yadkhuluha qiyas abadan. Kwa hivyo hii qiyas inayotumika hapa kwamba kwa kuwa Mtume alayhi salatu wasalam yeye alifunga siku ya Jumatatu aliyozaliwa, na mimi pia nitatafuta siku nilozaliwa vile vile nifunge. Kwa hivyo hii inakuwa ni qiyas ambayo si pahala pake, ambayo haisimami kulingana na maadili ya kielimu. Kadhalika ya ikhwan, msingi wa tatu katika masala haya ni kwamba jambo hili halikufanywa na salaful umma. Halikufanywa na salafu al-umma. Wanasema wanazuoni, walau kana khairan lasabaquna ilayhi. Na kama jambo hili lingalikuwa la khairi, wale wema wetu waliotangulia wangalitutangulia katika masala haya au katika mambo haya. Kwa sababu kanu ahrasan nasi ila alkhair. Walikuwa wao ni watu wanapupa zaidi katika khairi kuliko sisi. Leo kuna mmoja katika sisi ambaye anapupa ya kufanya khairi kumshinda Abu Bakar as-Siddiq? Aljawab ya ikhwan, la, yuko kama Umar bin Khattab, kama Abdullah ibn Umar, kama Abdullah ibn Mas'ud, kama wengine kama hawa min sahabati Rasulillah sallallahu alayhi wasallam ajma'in. Aljawab la, alf la. Hakuna kabisa ambaye anapupa ya kufanya khairi kama walivyokuwa nayo sahabatu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam watabi'ina lahum bi ihsan. Hakuna. As-su'al, hal fa'alu? Aljawab la. Kwani walikuwa hawajui siku zao za kuzaliwa? Walikuwa wanajua siku zao za kuzaliwa. Wengi katika wao wanajua mimi nilizaliwa siku fulani, wale tabi'ina walijua mimi nilizaliwa siku fulani, hata Imam Shafi'i alijua mimi nilizaliwa siku fulani, Imam Shafi'i. Na wale aimma al-a'lam waliokuja baada yao walikuwa wanajua mimi nilizaliwa siku fulani, lakini hawakusema mimi nitafunga siku hii. Shukran lillah. Kwa nini? Kwa sababu hadha al-amal lam yunqal an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wala an salaf. Kwa hivyo masala haya ikhwani yanakuwa ni masala ambayo hayana mashikilio au masala ambayo hayana msimamo. Huo ni msingi wa wangapi? Watatu. Twende katika msingi wa nne. Mara nyingi Muislamu anapozingatia masala haya ya kuangalia siku aliyozaliwa, tuambiane ukweli na tujibu kwa ukweli ikhwan, kwa amana. Anafuata kalenda gani? Afuata kalenda ya Hijria au afuata kalenda ya Miladia? Tayib, kalenda ya Kiislamu inayotambulika ni kalenda ipi? Kalenda ya Hijria. Hii kalenda ya miladi ya jua ya Gregorian ya watu wa kuabudu jua na mapagan haitambuliki katika Uislamu. Hii kalenda ya Januari, Februari, March, haya majina yenyewe ni majina ya miungu na masanamu yalikuwa yakiabudiwa ya Kigiriki. Januari, February, majina haya ya miungu. Sisi tuisema ni vile basi tu kama wanavyosema baadhi ya wanazuoni, sisi ambao watu tulikuwa huku Kenya na kwingineko, min umumil balwa. Lakini ile hasa inavyotakana, hata haya majina sisi hatufai kuyatumia. Mtu akikwambia alikuwa mwezi gani vile, wasema mwezi wa kwanza au mwezi wa pili au mwezi wa tatu. Sasa yeye mwenyewe atafanya hesabu mwezi wa nne mwezi gani vile atajaza. Lakini usimtajie April, ukirudi rudi wewe mwenyewe nenda katafute katika mitandao. Ingia katika Google, andika maana ya January, maana ya February, maana ya March, utakuta ni miungu inaabudiwa. Ni miungu. August ni Augustus, miungu yote hiyo inaabudiwa. Mungu wa jua, Mungu wa mvua, Mungu wa mimea, Mungu wa vita. Namna hii wote wana majina yao. Ndio hizo kalenda sasa. Hii kalenda ya Gregorian. Sasa mtu anaposema mimi nitafunga ile siku nilozaliwa, siku gani aliyozaliwa, kwa kalenda ipi? Kalenda hii ya Gregorian. Sasa unakuwa wewe vile vile unatoka katika maadili ya Kiislamu kwa kuzingatia kwamba hii ni kalenda yako ambayo inafuata jua, Ambayo haitambuliki katika Uislamu. Kalenda inayotambulika Kiislamu ni kalenda inayofuata mwezi. ماذا يقول ربنا تبارك وتعالى في سورة الإسراء، سورة بني إسرائيل؟ وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب. لتعلموا عدد السنين والحساب. إذن عدد السنين والحساب بمقتضى هذه الآيات inafuata masala ya qamar, haiendi kwa masala ya shams kama vile wanavyofuata wenzetu ambao hawa waliobuni kalenda hii isiyokuwa ya Kiislamu. Kwa hivyo kwa maadili haya ikhwan, masala haya ya Muislamu kusema atafunga siku aliyozaliwa kwa sababu au kwa kiasi ya kufuata siku aliyofunga Mtume alayhi salatu wasalam, hakuna kiasi hapo, kwa sababu la qiyasa fil ibadat. Halafu aina an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa aina nahnu? Mtume alayhi salatu wasalam amefunga na sisi tumehimizwa kufunga min sunan au min nawafil as-siyam. Muislamu anafunga siku ya tatu, siku ya Jumatatu aliyozaliwa Mtume alayhi salatu wasalam. Manzila ya an-nabii salawatullahi wasalamu alayhi sawa sawa na manzila mwanadamu mwingine yoyote? Aljawab la.